Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darsa zetu za Riyadhus Salihin, kitabu cha Imamu Nawawi, na tupo katika mlango wa Tauba, na ilikuwa tuendelee na huu mlango wa Tauba na hadithi zinazofuata ambazo vile vile ni muhimu sana katika kipindi tulichonacho. Lakini tumeonelea katika siku hii ya leo insha Allah, kwa kuwa tupo milangoni kabisa wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni muhimu tukatumia fursa hii adhimu kuzungumza machache ambayo yanahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa maana itakuwa ni darsa maalum, sio la Riyadhus Salihin. Kwa wale ambao wamekuja na vitabu, nitaomba tu wafunge vitabu vyao, waniazime masikio yao na ufahamu wao. Katika dakika chache hizi tuweze kuzungumzia kuhusiana na swala muhimu la ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu, leo tutazungumzia falsafa ya funga ya Ramadhani, falsafa ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tunaposema falsafa, watu wengine wanakimbilia kuliangalia hili neno na kulitafsiri na likaonekana kama sio neno lenye asili ya sheria ya Kiislamu, bali falsafa ni mambo ya Kigiriki, mambo ya watu wasioamini, kwa sababu falsafa ni inatumia akili zaidi kuliko kutumia aya na hadithi. Na ndio maana kuna baadhi ya ndugu zetu ukisema tu neno falsafa anashtuka, anaona kwamba sasa huyu shekhe anataka kuzungumza nini sasa, anatuletea falsafa gani tena? Katika Uislamu hakuna falsafa bwana. Katika Uislamu ni Qur'an na Sunna. Sasa falsafa ni kitu gani? Falsafa ni neno tu, ni msamiati ambao umebeba ndani yake maana tunazotaka kuzizungumza. Maana nyingine ya falsafa ni hikma. Unaweza kusema ni ipi hikma ya sisi Waislamu kufaradhishiwa ibada ya kufunga? Ndugu zangu Waislamu, hakuna ibada isiyokuwa na hikma. Labda mwenyewe useme mimi sitaki kuelewa hikma yake, sitaki kuelewa hikma yake, nataka nitekeleze tu kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamrisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha, mimi natafuta hikma ya nini bwana? Natekeleza moja kwa moja. Sawa? Nadhani vipindi vya nyuma tulizungumza aina za watu katika ufahamu. Lakini kuna wengine anataka kujua hii ibada hikma yake ni nini, makusudio yake ni nini, kwa nini Mwenyezi Mungu ameniamrisha nifanye hii ibada, kwa nini mimi naswali? Sasa mimi sina sababu ya kujichosha kufikiria kwa nini naswali. Mwenyezi Mungu kaniambia ni swali, na Mtume kasema swalini sallallahu alaihi wasallam kama unavyoona mimi naswali, na tumenukuliwa katika vitabu Mtume alikuwa akiswali alfajiri rakaa 2, adhuhuri rakaa 4, alasiri rakaa 4, maghrib rakaa 3, isha rakaa 4. Mimi naswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo mengine ya hikma nini mimi nitayajulia wapi? Mimi natekeleza ibada tu. Hujakosea. Sawa, lakini wako wengine sasa ambao wanataka kujua kwa nini ninaswali, kwa nini ninarukuu, kwa nini ninasujudu. Tumeelewana eh? Kwa nini kwa siku hiyo mara 5? Naye awe na fursa yake ya kutumia akili na kupata hikma zinazotokana na zile ibada. Sasa leo tunaangalia falsafa ya funga, hikma ya kufunga. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia sisi Waislamu tufunge siku 29, siku 30, almuhimu na ayaman ma'dudat, masiku yenye kuhesabika. Kwa nini? Na ni mtihani Maana ametuamrisha kufunga, maana kufunga ni kujizuia na kula na kunywa na mahusiano ya kifamilia kuanzia alfajiri mpaka maghrib, mpaka masuala ya halali kabisa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia anayakataza usiyafanye. Kwa nini? Ewe Mwenyezi Mungu, hukutosheka na haramu ulizotuamrisha tuziache? Tuache zina, tuache kunywa pombe, tuache kula vibudu, tuache sijui tuache, tumeacha. Lakini bado unakuja kutuambia hata ya halali yaacheni. Kwa nini? Kwa watu wenye kutafuta hikma wanataka kuelewa kwa nini, ili aweze kuelewa ile ibada anavyoifanya ina mafundisho gani ndani ya nafsi yake. Na hapa ndugu zangu Waislamu, ndipo kuna tofauti kati ya watu wawili hawa. Mtu anayefanya ibada bila kutaka kujua hikma iliyoko ndani yake, mara nyingi sana ibada yake inakosa uzito na inashindwa kumbadilisha. Mfano, Muislamu mwenzetu tunaswali naye swala tano msikitini, lakini mambo yake ya munkar huko nje hayafichikani, yako wazi. Lakini kabla ya adhana yuko msikitini, hajawahi kuswali nyuma ya kisogo cha mtu zaidi ya imamu. Lakini nje huko, subhanallah, mambo yanayozungumzwa, shubha alizokuwa nazo nyingi. Huyu ni mtu ambaye ameona kwamba mimi Muislamu natakiwa ni swali swala tano. Kwa nini uswali swala tano? Sio muhimu kwangu nijue. Ndio maana swala zake hazimkatazi na uchafu na uovu, kwa sababu lengo la swala, mtu anaposwali anasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Fatiha, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku, iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu tunakuabudu, wewe tu tunakutaka msaada. Ihdina sirata almustaqim, Mwenyezi Mungu tuongoze njia iliyonyoka. Kama angeyahudhurisha haya maneno wakati anaswali, akaelewa hikma ya kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kumwambia kila siku maneno kama haya, angetoka nje amebadilika kutoka msikitini, asingeweza kurudia kufanya mambo mabaya. Lakini kwa sababu anatekeleza ibada kwa sababu tu ni maagizo, lakini ile maana na falsafa na hikma iliyopo ndani ya ibada hana, ndio maana swala inakosa athari katika maisha yake ya kila siku. Anaweza kuwa na sijida kubwa tu hapa kama biskuti, lakini haimsaidii kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu hajajua hikma ya ibada zile. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuna umuhimu mkubwa sana tuelewe hikma zinazopatikana katika ibada tunazozifanya, ili tuweze kujua matunda yanayotarajiwa kwetu baada ya ibada zile. Kwa hiyo leo tutaangalia hikma inayotakikana katika ibada ya funga. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kwa masiku yote haya kufunga katika mchana wake wa mwezi wa Ramadhani, kuacha kula vilivyokuwa vya halali kabisa mpaka maghrib? Je, anataka kututesa tukae na njaa bure? Kwa nini? Hii ndio mazungumzo yetu leo inshallah, katika madakika machache kuweza kuelewa hikma ya ibada hii ya funga, kwa sababu tunapoingia tukiwa tunaelewa ni rahisi sana kubadilika, ni rahisi sana kujichunga, ni rahisi sana kufahamu hapa nimekosea, ni rahisi sana kuelewa kwamba ibada ya funga imeniathiri au haijaniathiri. Sawa ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo jambo la mwanzo, hikma ya mwanzo kabisa ya sisi kufaradhishiwa ibada ya kufunga, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hikma ya mwanzo ya sisi kufaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa waliotangulia kabla yetu ni kudhihirisha utumwa wetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ya kwanza kabisa. Ndugu zangu, sisi Waislamu ni watumwa. Tupo hapa duniani hatuna uhuru, lakini watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio watumwa wa mtu yoyote mwingine. Ukiwa mtumwa wa binadamu mwenzako, umekula hasara ndugu yangu. Sisi ni watumwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni lazima kama ni watumwa tumtii Bwana wetu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Funga ni moja katika hikma ya kutuonyesha sisi tunamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana usielewe hilo, lakini lifahamu kwamba Ni hikma yake ni utumwa wa kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya utumwa huo hatumshirikishi na yeyote Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuhalalishia vitu, ametuharamishia vitu tunavifahamu ambavyo kama Muislamu unavitekeleza. Lakini ghafla Mwenyezi Mungu anakushtua, anakuambia pamoja na kuwa nimekuhalalishia, lakini nataka vile vile usivitumie kuanzia muda huu mpaka muda huu. Usinywe chai, usile chakula, usiwe na mahusiano na mke wako, usifanye hivi, usifanye hivi. Na yeye unamwambia sam'an wa ta'an ya Allah, nimekusikia na nimekutii. Siulizi kwa nini vya halali, vya haramu nilikuwa nimeviacha, hata vya halali ambavyo umenihalalishia. Dalili ya kuonyesha unamtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hikma ya kwanza kabisa ya funga ni Allah anataka kuthibitisha, je, sisi ni watumwa wake au sio watumwa wake, au tunajidai tu sisi ni watumwa wa Allah lakini tunawatumikia watu wengine. Hikma ya kwanza. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika hadithi qudsi. Nadhani nilishazungumzia maana ya hadithi qudsi. Hadithi qudsi ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini sio aya, sio Qur'an. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu ameyazungumza, amemfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana ile maana, na Mtume ameyazungumza yeye, sio Qur'an, lakini ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema katika hadithi ya Abi Huraira kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema qala Allahu, amesema Mwenyezi Mungu, kullu amali ibn Adam lahu, amal zote za mwanadamu ni za kwake, illa siyam, isipokuwa funga, fa innahu li wa ana ajzi bi, funga ni ya kwangu na mimi ndiyo ninayoilipa funga hiyo. Sawa eh? Hadithi Qudsi nzito sana, inaonyesha fadhila kubwa sana ya funga ukizingatia yaliyomo ndani yake. Allah anasema matendo yote unayoyafanya wewe mwanadamu yote ni ya kwako. Swala ni za kwako, zaka ni ya kwako, sijui kusaidia maskini ya kwako, umekwenda kuhiji ya kwako, umetoa zaka ya kwako, umeunganisha undugu ya kwako, zote za kwako, ila funga ya kwangu. Subhanallah. Kumbe sisi tunafanya ibada zote hizi sio za Mwenyezi Mungu. Tunajitahidi kuswali, tunajitahidi kufanya mambo ya kheri, kumbe sio za Mwenyezi Mungu. Yani mwenyewe anasema kila amali ya mwanadamu ya kwake, mimi ya kwangu funga, na mimi ndio nitakayelipa funga. Hizi zingine analipa nani? Swali la kujiuliza. Kama yeye analipa funga, hizi zingine nani atakayetulipa? Tunamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riwaya nyingine ya hadithi hiyo hiyo ipokewa na Muslim inafafanua kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu amali ibn Adam, kila amali ya mwanadamu, yudhaafu alhasana asharu amthaliha, akiifanya inaongezwa mara 10 ziada ya ile aliyoifanya, ila 700 dhif, inaongezwa mpaka mara 700. Ibada moja ukiifanya inaongezwa mara 10 mpaka mara 700, Mwenyezi Mungu anaiongeza. Sawa, inakuja maradufu yake. Qala Allahu azza wa jal, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema illa sawm, isipokuwa funga tu, fa innahu li, ni ibada yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndio nitakayelipa. Tuko pamoja Waislamu? Tumeelewa hadithi hizi mbili katika hadithi moja riwaya mbili tofauti. Anakusudia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mazungumzo haya? Kwamba amali zote tunazozifanya sisi kweli ni kwa ajili yetu kutafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunafuata maamrisho na maagizo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusingetekeleza kama Mwenyezi Mungu hajatuamrisha, lakini ametuamrisha tufanye, tunafanya kwa kutarajia thawabu na malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kweli Mwenyezi Mungu ndio anayelipa mara 10 mpaka mara 700. Lakini akasema amali zote na malipo yote ninayolipa, msiingize ibada ya funga. Hii hesabu yake ipo kwangu mimi. Ndio maana ya hadithi. Ibada zote mimi nazilipa na hesabu zake za malipo zinafahamika kwamba ukiswali utalipwa mara 10 mpaka mara 700.
Ukifanya jambo la kheri mara 10 mpaka mara 700, hesabu zinafahamika. Lakini saum hakuna mtu anajua, ni siri ya Mwenyezi Mungu, ameificha ya mja wake aliyefunga kwa ajili yake. Yeye ndio atakayemlipa, na malipo atakayemlipa anayafahamu yeye peke yake. Hiyo peke yake, ndugu zangu, inatosha kuonyesha fadhila za funga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba hakuna anayejua malipo ya mfungaji isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amemhifadhia. Ndugu zangu, wanachuoni wamezungumza mengi katika hili. Kwanza, unapoambiwa na mfalme wa wafalme kama Mwenyezi Mungu, hiyo kazi unayoifanya ni ya kwangu na mimi peke yake ndio nitakayekulipa. Piga mahesabu unayojua, lakini mimi ndio nitakayekulipa. Ni lazima malipo yake yatakuwa ni makubwa sana kuliko ibada zote nyingine. Hii ni akili ya moja kwa moja inampelekea mtu kuelewa hivyo. Lakini wanachuoni nao wanasema ikiwa Mwenyezi Mungu amechukua dhamana ya kusema illa saum, isipokuwa funga, fa innahu li, funga ni ya kwangu mimi, wa ana ajzi bi, na mimi ndio nitakayemlipa mfungaji, haingii katika hesabu nyingine zilizozungumzwa. Kwa maana ipi? Wanachuoni wanasema hadithi al-muflis tunaifahamu wote kwamba watakuja watu siku ya Kiyama wana mema wameyafanya mengi sana, lakini anakuja amemtukana huyu, amekula mali ya huyu, amemdhulumu huyu, amemtukana huyu, amempiga huyu, amemkashfu huyu, amefanya hivi. Kinachofanyika ni kwamba pale hakuna kulipana pesa tena, pale kulipana ni amali, kwamba bwana ulimchafulia jina lake, ulimsimanga huyu, ulimsengenya, ulimchafua jina lake. Kweli ya Allah ni kweli. Sasa bwana anadai haki yake na hapa kwangu hadhulumiwi mtu. Naomba nisamee. Mnasemaje? Mimi simsamei bwana. Haya, leteni amali zake, swala zako, hija zako, nini zote zinachukuliwa na lipo mpaka deni lake linakamilika. Mpaka inafika mtu anakuwa muflis, muflis tamaman, hana kitu, atupa katika moto wa jahannam. Sasa wanachuoni wanasema thawabu za funga Allah amezihifadhi kwake. Kwa hiyo siku ambayo unafilisiwa umebaki huna kitu chochote, anakwambia mja wangu, ziko amali zako ambazo nilizihifadhi mimi, kwa sababu funga ni ibada ambayo mimi niliahidi kwamba nitailipa mimi mwenyewe. Funga hii inakusaidia. Kwa hiyo unajikuta kwamba amali zote zimeondoka, lakini unatolewa kutoka katika hazina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thawabu za funga ndizo zinazokuwa sasa mtumbwi wako wa kuokoka kutoka katika moto wa Jahannam. Baadhi ya wanachuoni wanasema hadithi hii ina maana hiyo, kwamba thawabu za kufunga Allah anazihifadhi zije kukusaidia wakati ambao unahitaji kweli kweli msaada wa kupata amali njema ambazo umezitanguliza kwake. Ndugu zangu, hii inaonyesha hikma aliyotufaradhishia Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuthibitisha sisi ni watumwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni amal ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi mwenyewe kuisimamia katika malipo na hajaacha kama zilivyokuwa amal zingine. Hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Ya pili, moja katika falsafa za funga ni kutujengea ikhlas ndani ya nafsi zetu, kwa sababu ibada zote zingine zinakubali ria, na ria ni shirki ndogo iliyojificha. Ria ni kujionyesha unapofanya ibada. Ria ni ujub, unapenda ibada zako unavyozifanya vizuri, yani unaona kwamba watu wengine hawafanyi kama unavyofanya wewe. Ria ni kujiona kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine katika uchamungu. Sawa, ukishajiona hivyo uelewe shekhe, uko kwenye sehemu ya hatari sana. Siku zote unatakiwa wewe usijione kama mcha Mungu kuliko wengine, bali jione wewe labda ni madhaifu kuliko watu wote wengine. Na ndivyo walivyokuwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman ibn Affan anasema hakuna siku ninayoogopa kama siku ambayo tutakayesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu watu wote wakawa wameshahukumiwa, nikabaki mimi tu nangojea kuhukumiwa.
Hakuna siku naogopa kama siku hiyo ambayo nitaambiwa ima niende motoni au peponi, yani sijui nitapelekwa wapi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu ni mtu ambaye ameoa mabinti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mtu ambaye ametoa mali yake yote katika njia ya Mwenyezi Mungu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema haitamdhuru Uthman alichokifanya baada ya kutoa mali zote hizi. Ni mtu ambaye amebashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anasema ikifika siku hiyo sielewi Mwenyezi Mungu atanipeleka wapi. Sawa, sasa mimi na wewe tumeshajipa tiketi ya peponi Sheikh. Yaani kwa sababu unaswali sana, sio na nini, umevaa kanzu nyeupe kama hii. Bwana, watu wengine bwana wataingia moto wa jahannam. Yaani wewe umeshajiweka kabisa kama wewe huhusiki na moto wa jahannam. Sawa, hii inapelekea katika ria, katika shirki. Lakini funga inatufundisha ndani ya nafsi yetu ikhlas. Na tulizungumza katika babu al-ikhlas, babu al-ikhlas wa ihdaru niyya, mlango wa kwanza wa kitabu chetu cha Riyadhus Salihin, tukasema swala la ikhlas na ihdaru niyya linataka kujizoesha. Bila kujizoesha unaweza ikakuponyoka ile ikhlas au ile nia. Kwa hiyo funga ni moja katika semina za mwezi mzima za kutujengea ikhlas. Kwa nini? Kwa sababu Allah amekwambia kuanzia alfajiri usile, usinywe, usifanye mahusiano na familia yako, usizungumze maneno ya hovyo, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Sawa eh? Lakini amekuachia huru. Hiyo ni agizo. Sasa wewe unajiuliza, sikia kiu, lakini maji siwezi kunywa. Kwa nini huwezi kunywa Sheikh? Haya, funga. Unaona? Sawa. Lakini saa nyingine uko peke yako nyumbani, chumbani, na friji lako lina maji ya baridi, kuna juisi zimetengenezwa, hakuna mtu atakayekuona shekhe. Unavuta, unatoa tu jagi pale, unajaza kwenye glasi, unapiga glasi yako ya juisi, unatoka nje, watu wanakuona umefunga. Wanasema mwenzetu tukafunga. Kwa nini ufanye hivyo? Kwa sababu utakuwa unajidanganya. Utakuwa unajidanganya shekhe. Nakunywa juisi afu natoka nje, Mwenyezi Mungu ashaniona. Tayari ile practice ya ikhlas umeshaifanya automatically. Huhitaji kwenda katika semina nyingine. Kwamba kama uliweza kujilinda usinywe na usile kwa siri, kwa sababu unajua ukila na ukinywa kwa siri utajidanganya. Kwa nini katika ibada zingine na katika miezi mingine usifanye hivyo hivyo? Ukaelewa kwamba Mwenyezi Mungu anakuona. Kwa hiyo Allah anatujengea ikhlas practically, kivitendo. Kivitendo. Tulipokuwa watoto kweli, watoto wadogo, zamani wazazi wetu walikuwa kama hujafunga ufuturu na wenzako. Moja katika njia za kutufundisha siyam. Fulani kobe anambia basi afuturu leo, atakula mchana, mpeni na chochote anachotaka. Lakini kiadhiniwa tusimuone kwenye muswala hapa kwenye mkeka. Sasa itakuwaje Sheikh? Maana yake chakula kile cha unachokula mchana kile ni kiporo cha iftari ya jana. Miogo sijui nini, lakini iftari ya leo ni vitu fresh. Kwa hiyo unasema nimefunga lakini umepiga vitu huko pembeni ukiwa mtoto, sawa? Na sasa hii ni utoto. Ikifika tena jioni tulimwona anakula, wallahi lazima sijakula. Mambo ya utoto haya. Lakini mtu mzima huwezi kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya nafsi yako unahisi takuwa najidanganya mwenyewe. Kwa nini unajidanganya mwenyewe? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ashaniona na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kulipa. Nadanganya nani hapa? Labda nijifiche kula kwa sababu nisiwatamanishe wenzangu, lakini najua mimi sijafunga. Sasa hii inatufundisha al-ikhlas. Kama tutafunga tukielewa ndani ya vichwa vyetu falsafa hiyo na hikma hiyo kwamba funga inatufundisha mimi ikhlas, wallahi tukimaliza mwezi wa Ramadhani ikhlas itakuwa katika level ya juu kabisa ya matendo yote mengine tunayoyafanya. Kwa sababu gani? Tumeingia katika madrasa al-ikhlas ya siku 29, siku 30, tukitoka pale hatuwezi kufanya vitu kwa ria tena. Kwa sababu gani? Tulijifunza. Lakini kama umeingia tu kwamba nafunga nakaa na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni nimeamrishwa, huwezi kuelewa hiyo ikhlas Sheikh, hata siku moja. Huwezi kuelewa hiyo hikma hata siku moja. Kwa hiyo Ramadhani kisha unarudia kwenye mambo mengine. Lakini ukishaelewa utaanza kupractice kwamba kwa nini sasa mimi mwezi wa Ramadhani niliweza, kwa nini miezi mingine nimeshindwa? Vile vile funga inaitwa muraqaba. Hii muraqaba ni mtu kujiwekea kamera za surveillance, ile CCTV kamera anajiwekea yeye mwenyewe ulinzi, kujiwekea ulinzi yeye mwenyewe. Hii jamani ni sifa muhimu sana kwa Muislamu anatakiwa kuwa nayo. Sawa, muraqaba. Muraqaba maana yake ni kujua kwamba wewe popote unapokwenda, chochote unachofanya, unaangaliwa, unaonwa, unasikiwa. Yaani hiyo ni yaqini kwa Muislamu, ni kitu cha yaqini, ni moja katika nguzo za imani. Chochote unachokifanya kinaonekana, kinasikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa siyam inatufundisha sifa ya muraqaba, kujichunga. Unapokwenda, ndio unakuta mwezi wa Ramadhani watu wakizungumza, bwana tusisengenye bwana, najua tuko kwenye funga bwana. Nataka kumsema mtu ambia, bwana, hebu tuache tusiye tukaribu funga zetu bwana. Najua kwanza tunamsema mtu hapa. Hiyo muraqaba Sheikh, na sifa kwamba hapa sasa naonekana sawa, nasikika na Mwenyezi Mungu kwamba namsengenya mtu. Bwana, hebu tuache kuzungumza ya mambo ya watu. Unajua tumefunga sisi sasa hivi bwana. Tuko katika mwezi wa tauba huu bwana. Mtu anazungumza kwa lugha nyepesi kabisa, lakini anazungumza maneno mazito ya tauhid. Yeye hajielewi. Anazungumza tauhidi nzito kwamba Allah ananisikia, Allah ananiona, napozungumza hivi naharibu funga yangu, namsema mwenzangu. Sasa nataka kusema matusi, hebu acha matusi bwana. Hujui kama ni mwezi wa toba au shekhe? Kwa nini unamwambia hivyo? Kwa sababu unajua anaharibu funga yake kwa maneno machafu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anayasikia. Sasa ile sifatul muraqaba, kujichunga wewe mwenyewe, inatengenezwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wanajichunga sana ndani ya mwezi wa Ramadhani katika vitu tofauti tofauti. Siku za zamani kidogo ilikuwa watu wakifunga, ukitaka kujua amefunga unaona anapotema mate. Sasa hivi imepotea kidogo. Inshallah ni vijana wa sunna wamekuja wameleta ilmu safi. Ilikuwa mtu akifunga zamani, yani kila saa anatema mate. Shekhe nini? Naogopa kumeza mate bwana. Sasa nitafungua hata mate yako. Bwana, mate mengine mazito. Sasa kumbe watu walikuwa wamezungumzia makohozi sasa, lakini ile ni nini? Ni ile kujichunga mtu mwenyewe mpaka anaona mate yake mdomoni akiyameza, hapa nitakuwa nimefunga kweli, maana yamelainisha koo. Itakuwaje sasa? Fikiria mpaka kitu ambacho sio hivyo, lakini anaona kwamba ni kibaya. Kwa hiyo amejitengenezea muraqaba ndani ya nafsi yake. Ndugu zangu, kama kweli tutakuwa na sifa hiyo muraqaba, wallahi maadili yetu yatabadilika. Maadili yetu yatabadilika kwa sababu tunakuwa tunatembea, tunajua Mwenyezi Mungu anatuona, anatusikia, hatufichikani hata siku moja na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha sisi tukayafanya. Tukielewa hikma ya kufunga na tukawa na sifa hiyo, popote tutakapokwenda tutaelewa kwamba Mwenyezi Mungu anatuona, sio ndani ya mwezi wa Ramadhani tu, si katika funga tu, katika matendo yetu yote. Kwa hiyo tutajitengenezea sifa ya kujichunga sisi wenyewe. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha kana alaikum raqiban. Eleweni kwamba hakika Mwenyezi Mungu alikuwa juu yenu ni mwenye kuwatazama, anawachunga, sawa, anawaangalia. Allah anatuangalia. Na aya nyingine inasema wasirru qawlakum au ijharu bihi, zifanyeni za siri kauli zenu, au ijharu bihi, au zidhihirisheni, sawa. Innahu alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu ni mjuzi yaliyomo katika vifua vyetu. We sema, usiseme, dhihirisha, ficha, Allah ashajua. Kama ameshajua, anatutengenezea sifa ya kujichunga sisi wenyewe kwamba Mwenyezi Mungu hafichikani na kitu chochote. Ndio maana mshairi akasema idha ma khalauta dahra yawman, siku moja ukiwa umebaki peke yako nyumbani, fala taqul khalautu, usiseme niko peke yangu, walakin qul alayya raqib, lakini sema ninaye anayeniangalia. Wala tahsabanna Allaha yaghfulu sa'atan, wala usidhanie Mwenyezi Mungu anaghafilika hata kwa sekunde. Wala anna ma tukhfi alayhi yaghibu, wala yale unayomficha kwake yanaghibu, yani hayapo, kwamba umemficha naye hajui. Usije ukadhania jambo hilo hata siku moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sifatul muraqaba, ndugu zangu, ni sifa ambayo inageuza tabia zetu. Muislamu mwenye sifatul muraqaba ndio yule ambaye akifanya kosa tu anarudi pale pale, anajua nimefanya kosa. Ndio yule anapoijiwa na shetani anajua kwamba hapa shetani amenijia, sasa a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anajikinga na shetani kwa sababu anajua kwamba shetani huyu anataka kunifanya vitu kama hivi, kwa sababu ana sifatul muraqaba. Nabii Yusuf alayhi salam, kijana aliyepata shida, aliyetupwa kisimani, akaokotwa, akauzwa kama mtumwa, akachukuliwa na mfalme, akawa mfanyakazi wa ndani, ana kila aina ya dhiki, kila aina ya stress katika maisha, yuko mbali na familia yake. Mwanamke mke wa mfalme anamhitaji, Kafunga milango yote, unachoona unasema milango 7 mpaka ufike kwenye chumba kile, yote imefungwa. Mwanamke mzuri, ana cheo na anamwambia unachokitaka nitakupa, fanya uchafu na mimi. Hakuna anayetuona. Lakini Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa na sifati al-muraqaba. Akasema maadha Allah, najikinga na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ananiona, amenifanyia mema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaji, kwa nini? Muraqaba ulikuwa ndani ya nafsi yake. Lakini kama hakuna sifati al-muraqaba, sasa kweli bwana, hakuna mtu anatuona hapa, ndio fursa yenyewe hii. Umeshamtoa Mwenyezi Mungu katika maisha yako, kwa sababu hakuna huamini kama anakuona. Saum inatufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuona popote tutakapokwenda. Hadithi ya Thauban ni moja katika hadithi nzito, ningependa tuisikilize kwa makini. Thauban ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema, nadhani nishawahi kuitoa katika msikiti huu, la a'lamanna aqwaman min ummati, nawaelewa watu katika umma wangu, yatuna yauma alqiyama, watakuja siku ya kiyama, bihasanatin amthalu jibali Tuhama, na mambo mema walioyafanya mfano wa mlima wa Tuhama ulioko Saudia. Baidha, yani matendo mema kama theluji, yani meupe. Fayaj'alha Allahu azza wa jalla haba'an manthuran, kisha Mwenyezi Mungu anayageuza matendo yote yale yanakuwa ni vumbi tupu. Maneno mazito yanatisha kwamba watu wamekuja na mambo mema walioyafanya, sasa wana mlima wa Kilimanjaro meupe, yani matendo mazuri kabisa, lakini Allah anayageuza vumbi kwa sekunde tu. Hamna kitu, yani hujafanya lolote kule katika maisha yako ulioishi. Thaubani kamtisha akasema, ya Rasulullah, sifhum lana, tuelezee hawa watu ni watu aina gani? Jilhum lana, tusifie, alla nakuna minhum, tusije tukawa na sisi tuna sifa za hao watu hatujui, wa nahnu la na'lam, hali ya kuwa sisi hatufahamu. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amma innahum ikhwanukum wa min jildatikum, ni ndugu zenu na wako kama nyinyi, ni kutokana na nyinyi. Wayakhudhuna min al-laili kama taakhudhun, wanasimama kuswali usiku kama mnavyoswali. Walakinnahum aqwamun, lakini sifa zao sasa, hawa ni watu ambao idha khalau bimaharimillahi, wakibaki peke yao na vitu ambavyo Allah ameviharamisha, intahakuha, wanavihalalisha. Sawa eh? Sifa zao ni watu ambao wakibaki peke yao, peke yao manake wanahisi kwamba hakuna, hawaonekani yani. Wako peke yao, wanahisi kwamba hawaonekani. Sasa wanageuza zile haramu za Mwenyezi Mungu, wao wanazifanya halali wakati huo. Hii maana yake nini? Maana yake huyu mtu amekosa sifatil muraqaba. Sifatil muraqaba yake amekosa kuelewa kwamba anayemtazama na kumsikiliza na kumwangalia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye anasema hanioni, niko peke yangu, nimejificha chumbani, milango yote imefungwa, taa nimezima, hakuna anayeniona. Kwa hiyo anamjalia na Mwenyezi Mungu naye katika sifa ya wanadamu kwamba hamuoni. Sasa mtu wa aina hii anaweza akaja na swala na funga na zaka na hija na sadaka na kajenga misikiti, anasaidia na mayatima, sijui anafanya nini, anatoa kila kitu, lakini alimtoa sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu haoni, na akajihalalishia kufanya uharamu katika maeneo ya kiza kwa sababu hakuna atakayemuona, hata Mwenyezi Mungu hatumuona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka adhabu hii kali kama wanavyosema wanachuoni wetu wa tafsiri za hadithi, ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule mtu amemdhalilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake, na ndio maana Allah akaporomosha amali zake zote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuna umuhimu mkubwa sana wa tunapoingia katika funga tukajizoesha hii sifatul muraqaba ambayo tunaifanya katika funga zetu, kwa sababu tunajua Mwenyezi Mungu yuko popote, tunalinda funga zetu kweli kweli zisiharibike. Ile kulinda funga yako ndio unajilinda wewe mwenyewe na unajiwekea sifa al-muraqaba. Sasa tukitoka ndani ya mwezi wa Ramadhani, tukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani na ibada zingine ziwe zina muraqaba. Sisemi kwamba hatuwezi kumwasi Mwenyezi Mungu, tutamwasi Mwenyezi Mungu. Lakini mtu anayemwasi Mwenyezi Mungu mwenye sifa al-muraqaba anajua, subhanallah, astaghfirullah alazim, mimi binadamu ninakosea, nimekosea hapa. Mwenyezi Mungu hakuwepo hapa, alikuwepo shetani hapa amenipotosha. Kwa hiyo unaanza kuleta tauba, istighfar. Sasa unarudi kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu amekuona na Unamlilia Mwenyezi Mungu sababu unajua kwamba Mwenyezi Mungu ameniona. Unapofanya tauba, maana yake unamwambia Mwenyezi Mungu, sio kwamba unamfahamisha jambo ambalo halielewi, unamlilia Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo analielewa, ameliona, na umemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kitendo kile. Maana yake unajua Mwenyezi Mungu amekuona. Kwa hiyo bado una sifa, una ile sifa ya kujua Mwenyezi Mungu ananiona katika kila jambo. Kwa hiyo tauba inathibitisha sifa ya muraqaba wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja ndugu zangu? Ikifika wakati wa adhana utanishtua Sheikh. Jingine ambalo tunalipata katika hikma ya funga ni takwa, ucha Mungu. Na wengi wakizungumzia funga wanazungumzia ya kwanza ni takwa, kwa sababu ya aya ile Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliotangulia, sawa, la'allakum tattaqun, ili muweze kufikia katika daraja ya uchamungu. Nini maana ya takwa? Haitofautiani sana na haya ambayo tumeyazungumza mwanzo. Lakini wanachuoni walipotafsiri takwa katika lugha wakasema takwa maana yake alwiqaya, ni kujikinga. Kujikinga na kitu, hiyo ndio inaitwa takwa. Kufanya baina yako wewe na kile kitu ambacho unajikinga nacho, yani kisikusogelee, ile kinga ile ndiyo uchamungu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameukusudia. Hikma nyingine ya funga ni kutufikisha katika uchamungu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza katika aya hii maarufu ambayo inaitwa Ayatus Siyam. Na neno takwa, ndugu zangu, ambayo tumetafsiri kama wanachuoni wamesema ni kinga dhidi ya kitu fulani. Kusema takwa, yani ukimwambia mtu ittaqillah, yani jikinge na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya makosa ambayo utamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neno takwa ni katika maneno yaliyotajwa kwa wingi sana katika Qur'an. Limetajwa zaidi ya mara 300. Yani takwa, yattaquna, tattaquna na zile mushtaqat zake imetajwa zaidi ya mara 300. Ni katika maneno yaliyorudiwa sana ndani ya Qur'an. Kwa sababu gani? Ni sifa ambayo kusema kweli tunatakiwa tusifike nayo sisi Waislamu. Na ibada ya funga ndiyo ngazi pekee ambayo kama tutaishikilia vizuri, wallahi itatufikisha katika daraja hii ya uchamungu. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika daraja hii ya takwa na daraja ya uchamungu, kwa sababu ndio daraja ya juu kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Umar ibn al-Khattab, kwa kurudia rudia ile neno sana takwa katika Qur'an, akamuuliza ndugu yake Saidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kwamba ewe ndugu yangu, hili neno takwa kwa lugha nyepesi limekusudiwa nini? Yani kwa lugha nyepesi maana yake usinipeleke kwenye misamiati mizito mizito, yani nataka kwa lugha nyepesi ambayo nitaifahamu. Saidina Abubakar akamwambia Umar, ulishawahi kusafiri safari ambayo ulipita katika barabara nyembamba ambayo pembezoni mwa barabara hiyo kuna miti yenye miba, lakini chini kuna miba ile ya ardhini, na ulikuwa huna viatu, yani huna vitu vya kujikinga na miba? Umar akasema mara nyingi nimeshapita katika maeneo kama hayo. Akamwambia, unapopita katika hiyo barabara huwa unapita vipi? Sasa unapita kwa umakini sana, kwa maana nisije hii miba iliyoko pembeni ikararua nguo zangu au ikaniathiri katika ngozi yangu, yani ikanichubua. Na naangalia nyayo zangu zinapokanyaga zio zinakanyaga katika sehemu salama ambayo haina miba. Abubakar akamwambia hiyo ndio takwa, ndio maana ya takwa. Kwa maana nyepesi kabisa kwamba wewe katika maisha yako unayoishi, miba ni madhambi. Miba iliyoko pembeni, iliyoko chini ni madhambi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapotembea, unapofanya shughuli zako, unapokuwa uko sokoni, unapokuwa uko dukani kwako, unapokuwa uko ofisini kwako, unakuwa uko nyumbani kwako, unakuwa sio na majirani zako, sawa? Unapokuwa katika maisha yako, hakikisha ile miba iliyoko pembeni unaikwepa. Yaani unakuwa mcha Mungu, yani ufanyi madhambi. Kama kuna jambo lolote la dhambi unajiepusha nalo. Lakini hakikisha mguu wako unapokwenda kutua ni sehemu ambayo hutokanyaga miba. Maamuzi unayoyachukua yasiyo ni maamuzi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mafhumu ambaye Saidina Abu Bakar alimfahamisha Umar kwa lugha nyepesi kabisa. Katika maisha yetu tuchunge sana maasi. Yaani saa ingine unaweza kuacha jambo la halali kwa kuogopa kwamba ndani yake kunaweza kuwa kuna uharamu.
Ili nini? Uwe katika salama. Ndio maana ya uchamungu. Unaacha hata la halali ambalo Allah kaliamrisha kwa kuchelea kwamba kunawezekana kukawa kuna haramu nyuma yake ambayo huifahamu ikakuingiza kwenye haramu. Unaamua kuliacha, sio kuliharamisha, kuliacha kulifanya kwa sababu lisikuingize. Huu ndio uchamungu. Yaani mtu ambaye anakaa mbali kabisa na mambo ambayo yanakuwa na shubha na maasi, anajiweka nayo mbali kabisa, hakae nayo karibu. Hii ndio maana ya nini? Ya uchamungu. Sasa funga inatufikisha hapo katika daraja ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yote ambayo tunayafanya. Kuna saa nyingine mtu kakaa kwenye grocery, sawa eh? Hanywi pombe lakini mcha Mungu hawezi kukaa pale. Sasa hapa nitakaaje hapa shekhe? Kwanza mtu akianza kufikiri mimi mlevi. Si lakini mtu akasema bwana mimi sinywi pombe bwana. Mwenyezi Mungu anaangalia leo katika nyoyo za watu bwana. Mimi sinywi pombe. Nimekaa hapa namsubiri mtu wangu hapa, kuna kivuli kizuri, pumzika. Lakini mcha Mungu hawezi kukaa katika sehemu karibu na ile. Kwa sababu gani? Anaona kuna shubha itamletea madhambi na inaweza kusababisha watu wengine wakamdhania yeye vibaya. Kwa hiyo anakuwa kila siku anaangalia akae sehemu salama. Hataki kuingia katika sehemu ambayo kuna miba inaweza ikamchoma na kumwathiri. Hii ndio maana ya uchamungu ambaye funga inatakiwa kutufikisha pale. Kwa hiyo sifa zote zilizozungumza kuanzia mwanzo, ndugu zangu Waislamu, watu kuogopa, watu kutema mate, watu kuogopa kusema maneno mabaya, watu kuogopa kufanya hivi, yote inatufundisha uchamungu. Kwa maana mtu kujichunga yeye mwenyewe na kumwogopa Mwenyezi Mungu na kutojiingiza katika maeneo ya shubhat. Siku ngapi zilizopita hivi nilipita katika ofisi moja, sitaki kuisema, shughuli za kikazi tu. Dada mmoja alikuwa akinihudumia pale, ambaye ni Muislamu lakini yuko ofisini, nikavaa zile nguo za kiofisini zinaitwa. Sasa shehe, mwezi wa Ramadhani lini? Unaona? Basi Allah akanipa ilham tu. Allah, yani Mwenyezi Mungu akanipa ilham tu, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na mmoja katika masahaba, mata saa, lini kiyama? Akamwambia, hakumwambia kitakuwa lini, akamwambia wa madha ahadatta laha, umejitayarisha nini na hicho kiyama mpaka unakiulizia? Kwa hiyo alivyoniuliza, shekhe, Ramadhani lini? Nikamwambia umejiandaaje na hiyo Ramadhani yenyewe? Basi akacheka. Ah, shehe, nilikuwa nataka kujua tu tarehe. Najua, sasa najua unachokusudia. Sasa na mimi sikuongeza kitu chochote. Subhanallah, hajapita siku mbili hivi nimepita tena kwenye ile ofisi. Shekhe, nikakuta kajitanda shekhe. Kapiga hijabu yake safi kabisa. Kabla Ramadhani haijaingia yani. Kujiandaa na kilichomsababisha abadilike vile nini? Hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwezi kuingia katika nafsi yake tukasema labda ni anaiabudu Ramadhani. La, haya sio maneno mazuri sana ya kuzungumza wakati mwingine. Lakini ndani ya nafsi yake inawezekana amejifikiria yale maneno ambayo niliyasema. Na mimi sikutaka hata kwenda kwake tena kufanyiwa ile kazi nilikuwa nikaenda kwa mwingine ili nisimharibie ibada yake kwamba mashallah umependeza, maana itakuwa ria tena. Kafanyiwa na mtu mwingine nikaondoka. Lakini ndani ya nafsi yangu nikahisi kwamba Waislamu wako tayari kubadilika. Wanahitaji tu dawa, maelekezo mazuri, kuwaingizia maneno ambayo yatawafikisha katika uchamungu. Haya ndio mambo ambayo yanahitajika. Kwa hiyo ndugu zangu, mwezi unaokuja, mwezi wa Ramadhani, kama Allah atatujalia mimi na wewe kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani tukaufunga, basi tuelewe moja ya hikma zake ni kutufikisha sisi katika swala zima la uchamungu, la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila ambacho tunakitenda. Tuko pamoja ndugu zangu? La mwisho katika hikma za funga ni kutukumbusha ndugu zetu maskini. Shekhe, sisi tunajua wote, yani unafunga kuanzia alfajiri pale mpaka maghrib. Sisemi kwamba ni adhabu, kwa sababu ni ibada, neema, lakini tunaona ile kukaa na njaa na kiu kuanzia asubuhi mpaka maghrib, tunaona uzito wake. Kuna watu swala linaloitwa njaa katika misamiati yao haipo. Yaani tangu wamezaliwa mpaka amefikia katika umri kama huo hajui kitu kinachoitwa njaa. Allah amemneemesha. Wako wengi tu. Sasa hawezi kuelewa ile suffering inayopatikana kwa mtu mwenye njaa. Kwa hiyo anajiuliza ndani ya nafsi yake, ikiwa subhanallah, ikiwa yani huu mwezi mmoja tu, lakini kumbe kuna mtu ndio maisha yake haya, yani anaamka asubuhi hajui mlo wake wa siku atapata wapi, anatembea siku nzima, mdomo unatoa harufu, yani hana sehemu atakayepata riziki. Sasa mtu ambaye ana ile tadabbur, mazingatio, anaanza kujifikiria kwamba ikiwa mimi hali yangu ni hivi, nachoka, hawa watu ambao ndio maisha yao kila siku hivi, kwa hiyo lazima achukue hatua ya kuona jinsi gani atawasaidia wale watu, kuwatoa katika njaa ambayo wanayo. Kwa sababu mwenye njaa kimuelezea mtu aliyoshiba na hajaishi maisha yale, wallahi hamuelewi Sheikh. Anaambia unasemaje? Yaani hujakula kuanzia asubuhi, acha kunitania bwana yeye. Unanitania vipi Sheikh? Wallahi lazima sijaonja, sijatia riziki Sheikh. Acha mambo yako bwana yeye. Kusaje riziki bwana? Kwa sababu yeye hajawahi kukosa kitu kama hicho. Kwa hiyo funga ni aina fulani ya ukumbusho kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kuwakumbuka wale ambao yani maisha yao ni ya mlo mmoja. Na wako ndugu zangu Waislamu, tuko nao humu ndani, lakini wako wengi tu katika maeneo tofauti. Sisi tunatembea sana mwezi wa Ramadhani. Tulikuwa tutembee mwaka mzima, lakini ule mwezi wa kheri watu wanatoa kheri zao. Subhanallah, shekhe, tunakuta vitu vya ajabu sana wallahi. Mjini hapa hapa unaingia katika nyumba shekhe, unapeleka, unakwenda majira ya saa 10, saa 11 jioni. Yani nyumba nyingine pale sasa ndo kila vitu, yani harufu za sambusa, sijui kababu, sijui kitu gani, sijui kitu gani. Yani pale shekhe jiko liko zii kabisa, zii, yani hakuna kitu. Na unakuta bibi yuko pale, wajukuu zake wako pale, mnawasalimia, wamefunga. Bibi, leo tunafuturu nini? Sasa mwanangu ndio hivyo tena, hamna kitu. Hamna kitu shekhe. Mjini hapa hapa. Sasa fikiria mtu kafunga, inafika mpaka wakati kama huo wa maghrib, hana uhakika na iftari yake ataipata vipi. Sasa hiyo ni katika mwezi wa Ramadhani, maisha mengine ni hivyo hivyo. Kwa hii nawakumbusha, natukumbusha sote kusema kweli, kwa sababu sio tu matajiri, yani kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe kuwa nacho, hebu gawana na wengine basi. Majirani zako, umelima mihogo yako, si umelima nini, wewe peleka. Ukishajua kuna nyumba iko fulani, kuna mahitaji, kuna watu yatima, kuna watu wazee, peleka chakula pale. Kwa sababu gani? Unaleta zile hisia za wewe kukaa na njaa kuanzia asubuhi, ile uzito wake sasa unaangalia na familia zingine ambazo ziko katika hali kama hiyo. Kwa hiyo moja katika falsafa ya funga ni kutukumbusha kuhusiana na jinsi gani ambavyo wenzetu Allah Subhanahu wa Ta'ala wajalie kuwa na kipato au kuwa na hali ngumu ya kimaisha, wanavyoishi maisha yao ya kila siku kwa kukosa mlo. Sasa inatuondosha ule ubinafsi tuliokuwa nao na badala yake tunaanza kuifikiria jamii pana ambayo tunayo. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi zilikuwa ni falsafa, hikma chache ambazo tumezungumza katika darsa ya leo ili ziweze kututayarisha tunapokuwa tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuangalie jinsi gani tutafaidika na mwezi wa Ramadhani, ili mwezi wa Ramadhani ukimalizika, kama Allah atatujalia kuwa hai, tuwe tumetoka katika chuo cha mafunzo. Kwa hiyo ya kwanza tuelewe kwamba funga inatufundisha utumwa, kwamba sisi ni watumwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ya pili inatufundisha muraqaba, sifa ya kujichunga na kujiangalia katika yote tunayoyafanya. Lakini vile vile inatufundisha katika sifa ya uchamungu, inatufundisha katika sifa ya kuwakumbuka ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwakunjulia, wanaishi katika maisha ya dhiki na njaa, ndio mfumo wao wa maisha ya kila siku, kwamba ikiwa maisha yao yako hivi, basi wapo katika hali ngumu sana. Mimi nifanye juhudi yoyote ambayo Mwenyezi Mungu atanijalia ili niweze kuwasaidia ndugu zangu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawakunjulia. Jazakumullahu khair. Kama kuna maswali mawili matatu yanayohusiana na mada, inshallah tutashukuru kuyajibu. Karibuni sana. Wa alaikum salam.